Nikukaribishe kwenye mazungumzo machache sana katika siku ya leo, na kwanza nimshukuru Mungu kwa kunipa uwezo wa kufikiri na kupata jawabu ya kile ninachokifikiri. Unajua, unaweza ukawa unafikiri na unakosa suluhisho ya kile unachokifikiri. Ni masiku machache yanayohesabika, nimetumia fursa hii na naanza kuona mwanga mzuri. Ukitizama vipimo hivi vinatoa majibu tofauti. Kuna mtu katumia siku 4, majibu yake tumeyapandisha, mmeyaona. Kipimo cha kwanza shilingi 6,000, cha pili shilingi 5,000, mmeona. Na leo tumepandisha kipimo, katumia siku 8, yaani jioni ndio anatimiza siku 8. Nimetoa amri apimwe, amepimwa, amenitumia kipimo, tumepandisha, mmeona. Kipimo kingine cha shilingi 2,000, huyu nafikiri ana matatizo zaidi, mtu wa Moshi. Mwalimu wake ndio yule profesa yule, ndio mwalimu wake. Ni vizuri maana viko aina tatu kampuni moja. Aina ya kwanza ni kinauzwa 6,000, aina ya pili inauzwa shilingi 5,000 na aina shilingi 1,000. Sasa ni vizuri ukavinunua vyote, ukaweka damu yako, ukaweza kupata jibu. Sasa jibu lilotoka leo ni kampuni moja imetoa majibu mawili tofauti, moja negative, moja positive, na ni siku 8. Yaani leo akinywa jioni ndio inakuwa siku ya 8 amepata majibu hayo. Imaanisha nini? Ukitumia kipimo kimoja unaweza kuamini kwa mtu huyu ni negative, ukaanza mahusiano naye, kumbe ni positive. Kipimo fulani kinamhukumu positive. Na naamini namba 2 tumemuona, namba 3 tumemuona, bado namba 1 na wengineo. Ndio maana tumesema ni vizuri ukitaka kupima vipimo hivi nitafute nikupe namba ili uweze kupima, ili watu waweze kujifunza. Vipimo vinatoa majibu. Siku 4 mmeona, ambao hicho ni cha mtu wa Moshi, kimeshatizamwa na watu zaidi ya 1,000. Ni mtu kutoka Moshi, mmeona siku 4 hizo. Siku 8 mmeona, siku 5 mmeona. Kwa hiyo hii ni nguvu ya fikra, na naamini Mungu akitujalia tukimaliza mifungo kasi ya mstari mmoja itaongezeka kwa kasi kwenye vipimo vyote hivi ambavyo vinaotumika. Watu kama wawili hivi tutawashawishi wanunue vipimo vinne, kampuni nne tofauti. Sasa bahati mbaya kampuni moja ndio viko vingi ambao ndio kuanzia 6,000, 3,000, 2,000. Kwa mtu anaweza kapima hata vipimo vitatu ambavyo yuko kwenye package yake na kila kitu. Hiyo sasa tumeshaiweza kwa 100% ambao mmeona, lakini tunataka tuchukue namba ifike 30 ndio tuweze kusema na tumeshawagawia watu wanafika 30, lakini sasa ombi langu msipime bila kuwapa namba ili watu wajifunze, waone mtu fulani kapata nini negative kwa muda fulani kwenye kipimo cha shilingi fulani, mtu fulani kapata negative kiwango fulani kwa kipimo kiasi fulani. Kwa hiyo ni vizuri sana tukawasiliana, tukaelekezana ili ukaweza kupata jibu zuri, na lengo tuwafundishe wale watu ambao hawaelewi na hawaamini kitu kama hicho ili waweze kuamini.